Usiku wa kisasi, wa kisasi.
Namba ile ile waliofungia kukurogea kwa neema ya kitume, wacha nikwambie, tunapiga mwamba na mwamba leo unaanza kutoa maji kwa jina la Yesu. Ashukuriwe Mungu wa nabii wa Bwana ameleta haya mafunuo. Ninawaambia mtabaki kama mlivyo kwa jina la Yesu. Baada ya huu mkesha hujaja kupoteza muda, hautabaki kama ulivyo. Haleluya. Sisi mitume, wachungaji, wainjilisti tuache usingizi tuje hapa na tumekuja kucheza, sema amen. Hujaja kupoteza muda. Aliyelala amepoteza muda. Wewe kuna kitu utasimulia. Kuna wakati unaenda kusimulia. Kuna majira Mungu anakwenda kufanya jambo ambalo ulihangaikia kwa muda mrefu, leo linafunguliwa kwa damu ya Yesu. Mipaka ya kibiashara inafunguliwa, mipaka ya ndoa inafunguliwa. Maana wengine mna vizanga pale, mkiangalia kwenye ndoa unashangaa sana, huyu ameolewa amenizidi nini? Sema amen. Ninyi mabinti angalieni. Ukijiangalia wewe mtoto unaita shepu, huyu amekuzidi nini? Sura ni kama jafongo la jeshi, sema amen. Haleluya. Kumbe bibi yake amechukua sura yako, wewe unajiona ni wewe umeenda kumpachikia mjukuu wake. Akipita watu, jamani, mtoto mzuri, wewe unakuona nukanuka. Leo lazima utakasike, sura yako iangaze, neema yako iangaze, mafanikio kwa jina la Yesu. Anasemaje baada ya kutufua?
Naye hapo atakapowapa ruhusa,
Naye huyo Farao atapowapa ninyi ruhusa,
atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa.
Leo lazima adui zetu watufukuze wenyewe kwa jina la Yesu. Yaani leo nakufukuza wenyewe kwamba bwana tulikushikilia sana, lakini leo kwa maombi haya ondoka, hatukutaki. Ondoka kwenye chama chetu, hatukutaki. Ondoka kwenye biashara, hatukutaki. Maana yake sasa uanze kufanikiwa. Maana yake wanapokufukuza usitoke mikono mitupu. Sema amen. Ukiona kuna biashara wanayo unapokonya inakuja kwako. Ukiona kuna ndoa wanayo unapokonya inakuja kwako. Ukiona wana ufahamu mkubwa unapokonya unakuja kwako. Maana yake leo hautakiwi kutoka mikono mitupu. Lazima tunyang'anye walivyotuibia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwenye moyo wako wewe unajua umekuibia nini. Kwenye moyo wako wewe unajua umekuchelewesha wapi. Kwenye moyo wako wewe unajua umekufunga wapi. Hicho kiti cha enzi, sema leo yeyote yule aliyenikalia, sema leo hii ninamkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, yeyote yule aliyenikalia kiuchumi, kindoa, kifedha, kielimu, sema leo hii namkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, namkalia yeye, alikalia mali zangu, alikalia baraka zangu, alikalia neema yangu, sema leo namkalia, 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 sema afe, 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 afe. Shika kitu chako hivi. Wewe tupo kwenye mambo, shika chako.
Yes.
Inuka, shika hivi.
Yes.
Shika hivi.
Yes.
Shika. Angalia mimi. Angalia mimi, shika kitu chako. Sema kila kitu cha enzi, kila kitu cha enzi kilichonishikilia, kilichonikalia, sema leo hii, ninapogaragaza kiti hichi na hicho kiti cha enzi, rohoni kiharibike, kiteketee, kibomoke. Sema nakigaragaza, nakigaragaza. Leo sihofie vitu wewe. Sema nakigaragaza, nakigaragaza kiti cha enzi, ulimwengu wa roho kiharibiwe, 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 nakigaragaza, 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 kilichonikalia, sema leo hii nakigaragaza, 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 nakigaragaza. Sema kisinuke wewe, kiache hapo hapo kama kimelala.